Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na video imeweza kupostiwa hapa. Hii ni video ya Marioo pamoja na ABYCHAMS. Kipindi wanashoot ile video yao ya ile video yao inaitwaje ile? Wimbo wao nimesahau jina lake bwana. Wimbo fulani hivi mkali sana, mwenyewe naupenda mno. Sasa kuna video hapa imeweza kupostiwa. So unajua tena sasa hivi Mange Kimambi kashaki ndokisha huko. Anasema kwamba ABYCHAMS ndo alikuwa ameshirikishwa na Marioo kwenye huu wimbo ambao unaitwa Love Song. Ni wimbo fulani hivi ambao unazungumzia mapenzi ambao Marioo kawimba na Alikiba. Sasa unaambiwa pale mara ya kwanza pale ambapo kwenye mistari za Alikiba alikuwa anaimba ABYCHAMS, lakini Paula pamoja na mama yake wakakataa, wakasema hapana, kwa sababu mama yake ABYCHAMS alituita sisi na takataka, akamuita Paula ni takataka. Sasa wewe Marioo uko na Paula, utakubalije kufanya kazi na adui wa mwanamke wako? Unaona bwana, utakubalije kufanya kazi na mtu ambaye ni adui na mwanamke wako? So Marioo ikabidi asikilize ushauri wa Paula, ushauri wa mama yake Paula Kajala Masanja. So akaamua kumtoa ABYCHAMS na kumuingiza Alikiba. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba Marioo inawezekana akawa anamtaka huyu mtoto, ndio maana Mange Kimambi akaamua kuleta hiyo story kwamba bwana kuna kaugomvi ambako kanaendelea kati ya ABYCHAMS pamoja na Paula. So inawezekana pia Paula na mama yake wanahisi kwamba Marioo inawezekana anamtaka ABYCHAMS, au sio? So huyu akaja akasema kwamba ila hizi kazi jamani ni changamoto mno, shogangu alivyojiachia sasa, anasema na amejisahau kwelikweli. Kisa kwamba hii familia ilimpenda Marioo lakini yeye akampenda zake Paula. Huyu akaja akasema kabisa Diamond kwamba kabisa dia lilikuwa ndo wazo langu. Huyu akaja akasema yani basi tu. So huyu hapa anasema kwamba familia ya ABYCHAMS pamoja na mama yake ABYCHAMS walimpenda sana Marioo, lakini sasa Marioo ndo hivyo akawa amempenda zake Paula. Yakaja akasema kwamba na kamesha chafua hali ya hewa huko. Yakaja akasema kwamba yani Paula kaamua avae kwamba yani Paula kaamua avae denim sijui denim kuanzia kichwa mpaka miguu kwa beach. Okay. Mwingine pia akaja akasema wewe naye hebu tupumzishe kidogo jamani. Kwa sababu kwamba jamani kwani si ni kazi tu. Kwa sababu kwamba Marioo bora angedeti na huyo wakuze vipaji pamoja, ila sio yule mchumia tumboni. Yakaja akasema kweli kabisa. So watu wanashauri hivyo kwamba bwana Marioo ni bora angedeti na ABYCHAMS kuliko Paula. Watu wanaona kama Paula ni mchumia tumboni, hana maana yoyote. Yakaja akasema kwamba ila yani juu mpaka chini jini bahari. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, nilidhani ni Paula, kwa sababu kwamba hawa ni nini? Kwamba hawa ni wapenta. Juu maana gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba bikra huyo jamani, acheni. Anasema kwamba mposti mtoto. Yakaja akasema kwamba du, kazi zina changamoto kweli kweli. Maana watoto wetu wanakaa nusu uchi, alafu anakuambia usanii sio uhuni. Anasema sasa huo ni uostazi jamani. Anasema kwamba dunia inateketea. Anasema kwamba tutazame tunakokwenda jamani. So huyu hapa anasema mtu anakaa hivyo alafu anakwambia kwamba usanii sio uhuni. So anasema kwamba huo ni uostazi. Kwa sababu kwamba yani hapo kajisahau kama yeye ni bikra. Yakaja akasema kajisahau kama yeye ni bikra. Kwa sababu kwamba du, mpaka naona kwamba safari hii naona hajamchukulia hajamchukua director Kenny. Mwingine pia akaja akasema bora ya yakaja akasema kwamba Mange Kimambi kimenuka, bikra tolewa telewa. Yakaja akasema mbona chupi yake imelegea kiunoni. Yakaja mwingine pia akaja akasema du, mimi hawa watu nawapenda mpaka nawapenda tena. Kwa Mange Kimambi hapa na yeye bwana ndo hivyo, story yake ambayo kaweza kuileta ndo hiyo, ambapo anasema ABYCHAMS kiukweli mambo ni moto.
So huyu hapa naona hapa comment pia za kwa watu ni nyingi. Hapa naona anasema kwamba ABYCHAMS don't cry, kama Mungu amekupangia mafanikio utayapata tu. Huyo Marioo na huyo na hayo magumegume yake, anasema hawawezi kukuzibia riziki ambayo umeshapangiwa na Allah. Pia akaja akasema kwamba kumbe watu mnaolipia app ndo mnaenjoy kwa ubuyu mtamu kama hivi. Akaja akasema kwamba huyo ABYCHAMS si bikra jamani, sasa analia nini? Akae aombe Mwenyezi Mungu tu, Sister Mary. Muhimu mwingine pia akaja akasema ndo hapo sasa amuache takataka, kwa sababu kwamba hiyo ni kazi kwamba hiyo kazi ndo inaompa kipato. Sasa ubikra na kazi inaingiana vipi jamani? Nyie vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo Paula anavolazimisha kupendwa sasa, asi angeingia studio naye akaimba wote. Anasema kwamba ndo wanajitia kuposti kila mara, kumbe wameatimba. Mwingine pia akaja akasema kumbe ndo maana hata wimbo wenyewe haujakiki. Mungu ni mkubwa. Akaja akasema kwamba kaangalia trending alafu uje uongee tena hapa kwa mara nyingine. Kwa sababu kwamba ABYCHAMS kaponzwa na mdomo wa mama yake. Huyu akaja akasema kwamba ndio mama yake angenyamaza tu. Anasema sema aliongea sana tatizo. So hapo watu wanasema kwamba ABYCHAMS anatakiwa mlaumu mama yake kwa sababu mama yake ndo aliyesababisha mpaka hivi vitu vikawa hivyo. Yani wakaingia ugomvi kati ya familia ile ya Paula, yani Kajala Masanja pamoja na Paula pamoja na ABYCHAMS. Lakini kama mama mtu light kama angelinyamaza na kutoongea yale kwamba mimi mwanangu ni bikira, watoto wa wengine ni takataka na nini. So maana yake leo ABYCHAMS angekuwa na Marioo, angeshirikiana kwenye kolabo na nini, jina lake pia lingekuwa ni kubwa hivyo yani, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.